Mwaka 87 walikuwa finalist wa mashindano ya CAF Champions League.
Ambayo ndo waya ambayo wanaenda kupambana na Yanga.
Naam, lakini pia
Finalist yani unamaanisha walifika finali,
finali, lakini pia nakukumbusha mwaka 92 walifika finali. Lakini katika miongo ya hivi karibuni ambako tukaanza kuona tunapiga hatua kubwa kwenye soka la Afrika, tuanze 2007. 2007 walifika semifinal. Sawa, Rivet. 2009 pia walifika semifinal. 2008 walifika mpaka top 8. Wakaja 2011 wamefika semifinal. Sijui tunaelewana?
Nusu finali.
Naam, wamekuja 2015 wamefika semifinal. Tuko wote? Rivet, tuko wote?
Ndio nakupata.
Na kwenye miaka ya hivi karibuni 2019 to 20 group stage, 2020 to 21 group stage, 2021 to 22 group stage, na 2021 to 22 watu wa Sudani walishuhudia dabi ya Sudanese El Merreikh pamoja na Al Hilal ya kutoka pale Sudan.
Hatua makundi,
Hii ilikuwa ni kati ya vitu vigumu kwenye klabu bingwa barani Afrika wao kupata nafasi ya kwenda kwenye hatua ya nane bora wakiwa Al Hilal Nation kutoka pale nchini Al Ahly Nation kutoka nchini Egypt, Al Merreikh akiwa ndani ya Al Hilal walishika nafasi ya tatu kwenye kundi lao. Hii ni picha ndogo ambayo kila mmoja anajua jinsi gani anaenda kuidadavua, lakini nakukumbusha vitu vichache Livet. Al Hilal wameenda kumsajili mwalimu, wameenda kumsajili Florent Ibenge ambaye msimu uliopita wa mashindano yeye alikuwa finalist wa Confederation Cup la shirikisho na akatoa, na kikosi alichokiacha kimeenda kuchukua Africa Super Cup.
kombe la shirikisho. Sasa ngoja,
Sijui tunaelewana?
sawa.
Anaondoka anakuja katika klabu ya Al Hilal anafanya sajili nyingine.
Haya basi inatosha hapo hapo kwanza, kwa sababu unajua ukieleza sifa nyingi sana za Al Hilal pia inakuwa kama unakuwa unakosa uzalendo kidogo ndani yake. Pamoja na haya yote MVP, bado Yanga wanaweza wakajiandaa kiufundi na wakamtandika Al Hilal. Asubuhi tuligusa kidogo kwa upande wa Al Hilal udhaifu na uimara wao, na hasa uimara wao. Nini ambacho Yanga wanapaswa kukifanya kwa dakika angalau mbili tu kiufundi ili kumcapitalize Al Hilal na kupata matokeo? Na kabla hujaniambia MVP.
Of course ukiwazungumza Al Hilal Educational Club ambayo Steve wanazungumzia, lakini wao kwenye nchi yao wanafahamika kama the Blues Wave, lakini kuna jina lingine ambao wanaita the lead of the country, kwa maana ni klabu ambayo inaongoza kwa makombe katika nchi yao, wanacheza dhidi ya Young Africans ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi ya Tanzania bara. Lakini unapokuja kwenye ubora wa club kwenye ngazi ya CAF kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, ile kombe la shirikisho au klabu bingwa barani Afrika, unapomweka Yanga pamoja na Al Hilal kwa almost miaka 5 au 7, Al Hilal ni bora kuliko Young Africans kwa matokeo, kwa maana takwimu, na kama ni bora, hii ina maana yeye ni favorites kushinda dhidi ya Young Africans, no doubt. Lakini unapokuja kwenye current performance, inawezekana Yanga wakawa na performance nzuri sana katika ligi ya Tanzania bara, michezo 42 bila kupoteza mchezo hata mmoja. Nadhani pia inawatia hofu sana pia Al Hilal kuelekea mchezo huo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tunaangalia experience na exposure ya timu kwenye mashindano makubwa ya kombe la mabingwa barani Afrika. Steve ametoa historia kidogo ya Al Hilal msimu uliopita. Walikuwa ni member wa group stage, na kama unakumbuka kwenye group lao walikuwa na mabingwa wa kihistoria Al Ahly, walikuwa na mabingwa timu kutoka Afrika ya Kusini Mamelodi Sundowns, walikuwa na mabingwa wa pili kihistoria katika nchi yao klabu ya Al Merrikh. Ukiangalia ni sawasawa Simba anakutana na Young Africans kwenye group moja ambao ni mabingwa katika nchi yao, ni wapinzani wa jadi, lakini wakati huo unakutana na Mazembe ambao ni mabingwa wa Afrika, unakutana na Raja Casablanca. Kwa hiyo inakupa wakati mgumu. Of course hakupata nafasi nzuri, lakini bado ana historia kubwa kwenye mashindano. Sasa Yanga kwanza kabisa lazima waheshimu historia na takwimu ambazo wanazo katika mashindano. Huwezi ukaenda kucheza dhidi ya timu ambayo ina historia kubwa kwenye mashindano afu ukaamini kwamba wewe ni giant. That is not true. Kiukweli ukirudi kwenye hatua walofikia msimu uliopita na Yanga walifikia wapi, Yanga wana haki ya kuheshimu wapinzani kwamba wao wamekuwa bora zaidi yao katika misimu mitatu iliyopita. Kwa hiyo kama atakuwa na angalizo katika huo mchezo huenda ikawasaidia, lakini la pili ni kwamba lazima watembee kwenye njia zao kwamba msimu huu wao wanataka wafike katika hatua gani kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Nadhani ni kitu ambacho kikitembea kwenye bongo za wachezaji inawezekana wakaperform, ila kama wataenda wakiamini ile rekodi ya wao kutofungwa katika michezo 42 ya ligi kuu ya Tanzania bara, wanaihamisha wanaipeleka kwenye mashindano ya Champions League barani Afrika, sioni nafasi yao kwenda katika hatua inayofuata.
Na niendelee naam, na kuna
Sasa ngoja, mimi si nilikuwa nataka anafanyaje? Yaani angalau taarifa moja au mbili, Yanga ataweza kumfunga Al Hilal kwa kushambulia kwa kasi, kwa kutumia viungo wengi.
Asubuhi tumezungumza vizuri, labda short.
Sasa tuliwazungumza Al Hilal. Nataka Yanga anamuondoaje Al Hilal kiufundi?
Yanga, long story short, Yanga ni klabu ambayo formality yao toka msimu wa mwaka jana ni timu ambayo inacheza kwa kumzunguka Fiston Kalala Mayele. Yaani Yanga Mayele ndo wao wameweka target namba 1 kwenye kufunga.
Ni mojawapo ya silaha ya Yanga.
Ikikosekana asipokuwa kwenye form basi unamwona Faisal anatumia ile individual skills, anafunga solo goals ambazo mara nyingi imekuwa ni mashuti kutoka nje ya 18. Kwa hiyo hawa watu wawili ni watu ambao wana impact kubwa sana kwenye magoli ya Young Africans. Sasa unapoenda kucheza dhidi ya timu ambayo
Kuna Azizi Ki Bobo, faa vizuri. Kwenye eneo la kiungo kuna wakina Aucho na kina Banga, faa vizuri sana.
kwenye kufunga uki leave it.
Yanga imebalance kuanzia nyuma mpaka mbele. Kwenye kufunga ndiyo.
Mimi nimeanza kwenye kufunga. Nadhani hata ukiingia kwenye record hapo mfungaji bora wa Young Africans ni Mayele. Namba 2 inashikwa na Faisal. Sidhani kama unayemzungumza huyu hapa Stephane Aziz Ki, sidhani kama ana goli zaidi ya 4 katika klabu ya Young Africans. Bado haja click kwenye mfumo, japokuwa ni mchezaji mzuri na anaweza akatoa kitu kizuri, lakini Stephane Aziz kahusika kwenye magoli mawili dhidi ya Zalan Steve kama sikosei.
naam.
Magoli mawili ambayo aliyafunga na alileta yani yalikuwa na utata mkubwa sana, lakini kiukweli ukitaja wachezaji wawili ambao wanaongoza kwenye scoring sheet ya klabu ya Young Africans, wa kwanza ni Mayele, wa pili ni Faisal. Kiukweli sasa hawa ni wachezaji wawili. Kwa hiyo unapocheza dhidi ya timu ambayo ina kocha Florent Ibenge ambaye anajua jinsi ya kucheza na hizi club barani Afrika, ukitegemea wachezaji wawili anaweza akakuadhibu, kwa maana akatengeneza watu wawili wakaa nao Mayele pamoja na Showboy na Faisal. Kwa akiwa bana wale wanashindwa kucheza, lakini Yanga kama watadrive football kuanzia viungo mpaka mbele wote wafunge, huenda mechi ikawa rahisi upande wao.
Yeah, sasa kuelekea mchezo huu ambao utachezwa siku ya Jumamosi kati ya Yanga dhidi ya Al Hilal, rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi pamoja na Dickson Job wamezungumza na Access FM Radio. Kikubwa wamesema kuwa lengo la klabu ya Yanga msimu huu ni kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa pamoja na kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara. Kufanya vizuri wapi? Engineer huyo hapa pamoja na Dickson Job.
Mchezo huu kwetu ni muhimu sana, Young Africans, hasa ukizingatia kwamba malengo yetu msimu huu ni kuifikisha club katika